Uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans umezungumza leo kuhusiana ni wapi walipo Bernard Morrison, Juma Shaban, Sodaya Bemba pamoja na Faridi Musa Malik, ambapo mwanzoni ripoti zilikuwa zikieleza kwamba mchezaji wa klabu ya Young Africans Bernard Morrison anadaiwa kusimamishwa na klabu ya Young Africans na kocha Nasreddin Mohamed Nabi kutokana na utovu wa nidhamu. Taarifa zilikuwa zikieleza kuwa mchezaji huyo alipewa adhabu hiyo na wachezaji wengine ndani ya Young Africans wawili wa klabu hiyo, kwa maana ya Juma Shaban pamoja na Faridi Musa Malik, ambao kwa ujumla wamekosekana kwenye michezo mitatu ile kimwaga ya ligi baada ya sababu ya utovu wa nidhamu ambayo ilikuwa inazungumzwa, na ilikuwa inadaiwa kwamba wachezaji hao waliondolewa kikosini kutokana na kuchelewa kuripoti kambini baada ya kupewa mapumziko siku mbili kwa kikosi cha Young Africans. Baada ya kumaliza mapumziko, mechi ya ligi ilikuwa ni dhidi ya Kagera Sugar ile na kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa wakati Faridi na Juma Shaban wanatakiwa kurejea kwenye kikosi hicho, inaelezwa kwamba walichelewa na Bernard Morrison inaelezwa amepelekwa kwenye kamati ya maadili ya klabu hiyo kwa ajili ya utovu wa nidhamu na swala lake linashughulikiwa zaidi katika uwiano ambao unazungumzwa. Sasa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe, vipi bana, wapo wapi Juma Shaban, Bernard Morrison pamoja na Faridi Musa Malik?
Juma Shaban alikuwa na injury na tulitoa taarifa kupitia kwenye platform rasmi za club, na sasa hivi naona mashabiki na wanachama Young Africans wameshaanza kupata uelewa. Kila taarifa wanaipata kwenye application, wanaifuata kwenye website au wanapitia kwenye hizi social media platform zetu. Juma alipata injury na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa mujibu wa ripoti ya daktari, kwa mujibu wa ripoti ya benchi la ufundi, amerejea salama kabisa na leo kwenye mazoezi ya jioni atajoin na wenzake. Farid Musa naye tulitoa taarifa yake kupitia kwenye platform zetu, alikuwa na matatizo kidogo ya kifamilia, na sio kila taarifa ya mchezaji kwa maana tatizo hili na hili tunaidisclose kwa maana ya kuelezea public nini kinaendelea. Kubwa ilikuwa ni kuwapa wanachama wetu na mashabiki wetu kwa nini hawamuoni Farid na lini watarajie kumuona. Kwa hiyo kwa mujibu pia taarifa ya benchi la ufundi, Farid sasa hivi amemaliza issue zake, yuko fit na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao watajoin kwenye mazoezi ya leo jioni.
Inawezekanaje kimwaga mchezaji anapewa ruhusa ghafla tu ya kwenda kushughulikia matatizo yake ama mambo mengine yote, wakati timu inahitaji nguvu yake zaidi kuweza kuunganisha nguvu ya pamoja kutafuta matokeo ndani ya kiwanja?
Inawezekana.
Inawezekana vipi?
Inawezekana. Inawezekana. Ndio maana pia umemsikia hapo Ali Kamwe akisema kuna vitu vingine inakuwa ni ngumu sana kudisclose. Inawezekana kwa sababu pia unajua binadamu tupo katika familia.
Na kwa nini klabu isitoe taarifa? Na kwa nini klabu isitoe taarifa kwamba Faridi Musa iko hivi hivi? Bernard Morrison alisema na matatizo binafsi, matatizo ya kifamilia, ghafla bin vu.
Sasa kuna vitu vingine vigumu kuzungumza.
Vigumu vipi wakati
Nikukumbushe kitu. Unakumbuka kipindi kile nani alikuwa ni Shomari Kapombe? Ile anafanyiwa interview nasema bwana nisamee sijui Mama Esther sijui nini. Unavikumbuka hivi?
nakumbuka.
Sasa kuna matatizo ambayo yanatokea kama hivyo ambayo ni ngumu sana kama klabu kuweza kuzungumza. Yaani huwezi kusema bwana sasa hivi mahali kwa mfano nazungumzia bwana Farid ana matatizo na mke wake. Kwa mfano nimesema uandike statement kwenye club.
Yaani ukishasema matatizo ya kifamilia inatosha.
Ndio maana nasema matatizo ya kifamilia. Yaani ndio maana hata mwenyewe amesema bwana alikuwa matatizo ya kifamilia, kitu ambacho ni ngumu sana kuweza kudisclose, yani kuweza kuzungumza mbele ya watu. Kwa hiyo hiyo pia inawezekana, inategemea na jambo lolote ambalo limetokea. Kwa sababu kama familia kuna mtu ambaye mgonjwa, mtu hawezi kusema kuna mtu fulani labda mgonjwa anaumwa na hivi mchezaji kaenda kuumwa. Sasa mtu tatizo la kifamilia lolote. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni emergency sana, yani ambavyo vinatokea kwa binadamu yeyote. Hata sisi katika mazingira ya kazi hapa tunafanya, kuna watu ambao familia zao ziko mbali na mazingira ya kazi. Mahali Bwana Musa ikatokea tu bwana kuna tatizo ambalo limetokea nyumbani, tutasema bwana kuna matatizo ya kifamilia, lakini hatuwezi kusema moja kwa moja ni tatizo gani ambalo limemfanya Bwana Musa kutokuwepo Uyui moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo pia inawezekana. Bernard ndio utovu wa nidhamu jinsi ambavyo inazungumzika.
Maana ripoti inaeleza hivyo kwamba
Sema mwamba naye msumbufu sana yule.
wachezaji hao walishindwa kuripoti kambini siku iliyokuwa imepangwa, na siku iliyofuata waliporudi kocha akawatimua akasema, oya sikilizeni, mimi sijaweka kwenye mpango wa michezo yangu mitatu inayokuja, kwa ondokeni kambini, mpaka pale ambako uongozi utapokuja kutoa taarifa ya nini ambacho imeafikiana.
Ripoti ndo Kwa Ally Kamwe katudiba au? Ally Kamwe katudiba. Au ndo amechukua ile kwamba unapokuwa msemaji wa club lazima ulinde image ya taasisi.
Lazima ulinde image ya taasisi. Lakini kifupi ni kwamba wachezaji walizingua na kocha Nabi akawapa adhabu ya kimya kimya. Ila tayari wameshaomba radhi hadi hivi nakwambia, na wamerejeshwa kwenye kikosi na wameingia kambini na wenzao tayari kwa mchezo unaofuata dhidi ya Wajelajela Tanzania Prisons. Lakini taarifa mwanzoni ndio hivyo, Faridi, Juma wote hawa.
Huyu Juma sikopa majeraha huyu bana.
Na Morrison inaeleza amepelekwa kwenye kamati ya maadili ya klabu hiyo kwa ajili ya kushughulikia swala lake la utovu wa nidhamu. Sijui kwa nini vilabu imekuwa ni ngumu sana kutoa taarifa pale inapoonekana mchezaji ameshindwa kuishi katika mazingira ya maadili. Yaani amefanya utovu wa nidhamu na inafichwa fichwa. Nakumbuka niliwahi kuzungumza na mwenyekiti wa kamati ya maadili ya Simba, kamanda mstaafu Suleiman Kova.
Ndio.
Yaani ndio hivyo, anapita huku anaingilia huku, anapita huku anaingilia huku. Hata wao kutoa taarifa kuhusiana na hilo jambo inakuwa ni gumu sana. Sijui kwa nini vilabu imekuwa ni ngumu sana. Maanake wanawalinda hawa wachezaji, wakati ni haki ya mashabiki kujua kama Morrison amezingua au mchezaji fulani ameshindwa kuishi katika mazingira fulani, inabidi mashabiki, wanachama na wapenzi wajue.
Ya, ni vitu ambavyo kama vipo ama vinatokea ama kama imetokea. Unajua sisi Tanzania bwana, kila kitu tumekiweka hidden, yani tumekiweka private sana katika masuala mazima ya kisoka. Ukitazama tu usajili wenyewe, yani pakoja kupata usajili yani ni kwa tabu mno. Yani mpaka klabu wenyewe waseme bana tumetambulisha mchezaji, lakini hivi hivi yani taarifa kutoka yani inakuwa ni mbinde sana. Kwa hiyo utakuja kuona jinsi ambavyo pengine Tanzania vilabu vyetu ndo vimejielekeza katika mlengo huo. Swala zima la kutoa taarifa za kulinda image kutokana na kile ambacho mchezaji amekifanya ni vitu ambavyo naweza kusema sio kwa upande wa klabu ya Yanga. Umetolea mfano mzuri pia hapo kwa Kova, pia amekuwa akizungumza hivyo, hata pia Zaka za kazi amekuwa akizungumza hivyo kuweza kulinda image ya club, lakini mwisho wa siku
Ya taasisi.
bwana ujue maji fichi.
Mambo hayajifichi.
Mfano mzuri simuona bana Manchester wana Ronaldo. Bana wewe bana unatoa nidhamu, umeharibu image ya timu.
Mtu mtamficha, mwisho wa siku atalibwaga. Na akilibwaga nakuja kuambia bana sikiliza, kambini sisi tunaambia mambo ya waganga kama gari alikwenda kumwaga mambo ya dawa ndani ya kiwanja, si unaelewa?
Anaibwaga tu mwenyewe bana.
Sio anaenda kumwaga maji maji au anaenda kumwaga vitu vyeupe, vitu vyeupe vitu gani yani mchezaji eh?
Vitu gani sasa hivi?
Maana si mnawalinda. Kwa hiyo mwisho wa siku wanafikia hatua ndo hataki kutekeleza, wanasema yale maelekezo yale ya mtaalamu, wale wazee wa kamati ya ufundi. Kwambia mimi siwezi kufanya. Siwezi bana.
Nimekataa.
Siwezi. Lakini swala la Morrison sidhani kama ni swala jipya. Tuwe kuzungumza hapa na nidhamu yake inafahamika kabisa kwa namna gani mambo yake yalivyo ndani ya kiwanja na hata nje ya kiwanja.
Ya, Morrison ni zamani inafahamika.
Kwa hiyo amepelekwa kamati ya nidhamu na maadili ili kuweza kushughulikia jambo lake zaidi. Na ndio maana mpaka sasa hivi hayupo mazoezini.
Haipo na taarifa
Wala taarifa ya urejeo wake, kwani umesikia Ally Kamwe amekwambia?
hapa amezungumzia Juma Shaban na Faridi Musa Mali.
Na Faridi Musa Malik tu ndo ambao wamehusishwa hawa. Kwa hiyo ndicho ambacho unapaswa kuweza kukifahamu.